Jambo mama, kwa jina unaitwa nani?
Jambo sana. Mie kwa jina naitwa Elenga Welongo Sylvie.
Hii ni Didas TV, tuko hapa Mboko, tunakuja kukutizama gisi uko nafanya hii kazi. Hii ni nini zaidi, utaambia watu nini?
Hii kazi yenye tuko tunafanya hapa, tunakiaka piga mingazi, mingazi ikishaivya tunatoa tunatia mo mukino, banaanza zungurusha, ikisharegea tunatoa mafuta, tunaanza mwangililia mai, tunaanza sukula ile vikafi na mise.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hapa unapanga ama vipi? Ama ni kwako hapa mama?
Aina kwangu nakia tu piga tu, napigaka, nikishamaliza kupiga napatia mwenye mule yake droit.
Droit sa vile droit gani mama? Ya franka ya nini?
Kama napiga pipa nitamupatia chupa ine, kama ni kipande chupa mbili.
Unalipia serikali hapo?
Hapana, bazalendo tunabalipaka.
Bazalendo unabalipa?
Kama ni fi unamupatia chupa, kama ni kipande unamupatia kashipa.
Hapa muko mnapata bakilia ukiarangua mafuta yote ama wanakuwa wanafanya
Banakuyaka kukyara nguo.
kurangua sasa vile bidomo ngapi?
Mu 55.
Mila ama dolari?
Mafra.
55,000 francs. Na wale wako wanafanya kazi wanalipwa pale, wale ambao wako wanazunguka zunguka nyuma yako pale wanalipwa.
Ndo wenye wa mwenye hii mangazi wanafanya kazi uko wanazungurusha mangazi hapa.
Mbona mko karibu na Tanganyika? Je, mtazuia Tanganyika vipi hapo?
Sijue gisi tunaweza zuia Tanganyika kwa jua Tanganyika ni kitu ya nguvu sana kupanda kwa mai.
Kwa maji zaidi. Unahitaji kauli yako ya mwisho ya utaambia watu nini? Wakuige wewe ama vipi?
Watu watusaidie msaada kwa jua hii mule inakosa mafini ya kidogo.
Mafinya kidogo. Nifi kama vile ngapi?
Fiza mzuri ni mbili na zingine zinatoboka.
Ndio vile. Hapa ni sehemu gani mama?
Hapa ni Mboko.
Ni Mboko. Jitambulishe jina lako na uambie watu neno lako ya mwisho kwa juu ya hii kazi ambayo uko unafanza hapa. Hiyo ni mule ya asili ama ya kizungu, hiyo ni mule ya kwetu nyumbani Mboko. Waambie wakaaje wa hapa Mboko.
Kwa jina naitwa Elenga Welongo Sylvie. Niko napenda kuambia batu hivi, mtusaidie msaada kwa hii mule yetu ya hapa Mboko STE inakosa mafini ya kidogo, mtusaidie msaada.
Asante sana Didas TV na kushukuru mamangu.